Assalamu alaikum ndugu msikilizaji wangu, tukiwa tumekutana tena katika usiku huu tulivu, usiku mwingine tena katika simulizi yetu ya Taa ya Ajabu sehemu ya 4. Simulizi hii imetungwa na Alex Wamilazo King, mfalme wa watunzi, mwenye namba za simu 0762 145481. Hadithi hii ikiwa inaendelea katika sehemu yetu ya 4. Msomaji wako ni mimi Omary Yusuph, mwenye namba za simu 0655 177 170, pamoja na fundi mitambo tuliye naye Mohamed S. Kidoa. Doa bin Doa chafu, akioga hasafiki wala akisafika hatakati. Sisi ndo tunakuwakilishia hadithi hii usiku huu wa leo. Kabla hatujaendelea sehemu ya 4, kwanza tupate ukumbusho wapi tulikoishia katika sehemu yetu ya 3.
Mke wangu, nafikiri unafahamu kwamba huu ni msimu wa mkonge. Na sasa tayari mimi nilikuwa nimekwisha saini mkataba kwenda kufanya kazi huko. Ila sasa hili ninaloliona hapa kuhusu Achiwalila, hapana. Nimeamua niuvunje mkataba huo na siwezi kwenda tena.
Maneno hayo yalimstusha sana mama yake wa kambo Achiwalila. Kisha akasema,
Hapana mme wangu, usifanye hivyo. Mbona Achiwalila anaishi vizuri tu na mimi? Wasiwasi wako ni nini mme wangu?
hapo ndipo tuliishia katika sehemu ya 3 na sasa tunaendelea sehemu ya 4.
Hebu tazama mme wangu, ni wanaume wangapi wameacha familia zao wameenda huko? Wengi sana wameenda huko mme wangu katika kutafuta maisha. Hebu lifikirie hili kwa upande mwingine. Ni wengi wamekuwa wakienda huko, wanafanya kazi, wanapata mafao yao na wanarudi nyumbani kuja kujumuika na familia zao. Wanaishi maisha mazuri sana baada ya kutoka huko. Wanajenga majumba mazuri. Kwa nini mume wangu na sisi tusifanye hivyo? Usikate tamaa mume wangu. Nakuomba tafadhali mume wangu, naomba unisikilize hichi ninachokiongea. Naomba uende mume wangu. Inatakiwa na sisi mume wangu tubadilishe maisha, nasi tuwe na maisha mazuri mume wangu kama wengine. Umenisikia mume wangu?
Alisema mama huyo maneno hayo kwa upole sana. Na wakati anaendelea kusema maneno hayo, aliichukua mikono ya mume wake kuiweka katika mapaja yake, huku akiisugua taratibu mikono ya mume wake kwa kutumia vidole gumba vyake.
Ni kweli unachokiongea mke wangu. Lakini sasa Achiwalila ananiumiza sana. Sijui nitafanyaje.
Ila mume wangu, endapo hautaenda, nafasi yako sitachukuliwa na mtu mwingine kweli?
Hiyo ni kawaida mke wangu. Ila sasa mke wangu, nakumbuka wakati ninakuoa kuna ahadi tuliwekeana juu ya huyu Achiwalila.
Ni kweli ninakumbuka mme wangu, na labda nirudie tena ahadi hiyo. Nitamlea Achiwalila kwa kila hali kama mtoto wangu wa kumzaa, japo sijamzaa mimi. Mbona mme wangu, Mihayo na Wini unawalea kama wanao wa kuwazaa? Hebu niamini mme wangu, Achiwalila ataishi vizuri sana mme wangu, wala usiwe na wasiwasi. Ondoa shaka mme wangu, sawa eh?
Sawa mke wangu, ila jitahidi kumsahaulisha aweze kumsahau marehemu mama yake. Si unajua huyu ni yatima, anahitaji kufarijiwa. Hebu muweke karibu.
Sawa mume wangu, nakuahidi kwa hilo.
Baba Achiwalila alimsihi mkewe juu ya malezi kwa Achiwalila, na mama huyo aliafikiana na mumewe, jambo ambalo lilimfanya mumewe afurahi sana. Kutokana na furaha iliyokuwa imetawala, Baba Achiwalila aliamua kumwita mwanaye Achiwalila ili apate kumwelezea kuhusu safari. Kwa kuwa Achiwalila alikuwa bado hajapitiwa usingizi, aliitikia wito na kujitokeza sebuleni kutokea chumbani.
Achiwalila mama,
Be baba.
Aliita baba yake Achiwalila, na Achiwalila aliitika kwa upole sana. Na hapo alienda kujibanza kwenye kona kabisa ya sebule, jambo ambalo halikumfurahisha kabisa baba yake. Baba yake alimtaka Achiwalila asogee karibu na Wini ambaye alikuwa sambamba na Mihayo. Achiwalila alitii wito wa baba yake, ndipo baba yake alipata kumuona vizuri, japo giza tayari lilikuwa limekwisha anza kuingia. Baba yake Achiwalila alinyanyua kibatari ili kupata kuangaza huku na kule vizuri apate kumuona mwanawe, kisha akasema.
Achiwalila mwanangu, baba yako mimi ninasafiri. Sasa nakuacha wewe na mama yako huyu. Chonde chonde nakuomba Achiwalila mwanangu, usije ukamdharau huyu mwanamke. Huyu ndiye mama yako aliyebakia hapa duniani. Kamwe usije ukamfanyia dharau. Na hawa ndiye ndugu zako waliobakia, Mihayo na Wini. Naomba uwapende kama ndugu ambao mmezaliwa tumbo moja. Naomba uyazingatie maneno hayo mwanangu. Nadhani umenielewa. Sawa mwanangu Achiwalila.
Sawa baba.
Baada ya hapo mzee Mikidadi aliwageukia wanaye wa kambo Mihayo na Wini, kisha akawasihi vivyo hivyo kama alivyomsihi Achiwalila, nao walimjibu kwa utiifu sana. Baada ya usia huo, baba huyo aliwaruhusu wanawe wapate kwenda kulala.
Winnie na Mihayo walitangulia kwa pamoja huku wameshikana mikono. Achiwalila alifuata nyuma yao. Kiukweli Achiwalila usiku huo hakupata usingizi, kwani aliwaza ni jinsi gani ataishi yeye pamoja na mama yake wa kambo. Kwa hakika Achiwalila alihisi kama baba yake kamchimbia shimo, shimo la mateso pasipo yeye kujua. Na wakati Achiwalila akiwaza na kuwazua, mara ghafla chumbani kwake aliingia mama yake wa kambo. Achiwalila alishtuka, hapo alijifanya kasinzia, lakini mama yake huyo wa kambo alimwamsha Achiwalila na kisha akasema.
Achiwalila, kesho hakuna kwenda shule. Kazi yako hapa nyumbani itakuwa moja tu, usafi. Vyombo vyote vichafu. Nguo za wanangu Winnie na Mihayo zote ni chafu. Nyumba ndio usiseme kabisa. Sasa kuanzia kesho rasmi kazi yako itakuwa ni moja tu, usafi. Nadhani umenisikia.
Achiwalila alikaa kimya, kwani hakupendezwa na ratiba hiyo ya mama huyo, kwani siku hiyo ya kesho ambayo ilikuwa ni Jumatatu ilikuwa ni siku ya mitihani yake Achiwalila ya kupanda darasa. Hivyo ni muhimu wanafunzi wote kuhudhuria katika mitihani hiyo. Lakini kitendo cha yatima huyo kukaa kimya kilimkera sana mama yake wa kambo. Hivyo mama huyo aliamua kumpiga kofi Achiwalila huku akisema.
We mjinga, umenielewa?
Achiwalila alikuwa anaugulia maumivu ya kofi lile huku akilia na kusema.
Babangu, kesho ndio siku ya mitihani mamangu shuleni. Nakuomba babangu unipe nafasi niende nikafanye mtihani babangu. Nakuomba mamangu, niko chini ya miguu yako nikafanye mtihani tu mamangu. Nisikilize tu mamangu. Haki ya Mungu kabisa, haki ya Mungu mamangu. Nakuomba nikitoka shuleni tu mamangu, nakuja nafanya kazi zote. Hizo kazi zote mamangu, zote ulizoniambia nazifanya mamangu, nakuomba.
Hicho ndicho kilio kilichokuwa cha yatima huyo. Lakini mama huyo baada ya kuona kilio cha Achiwalila kinazidi kuwa kikali, alichukua matambara yaliyokuwa pembeni yake na kumgubika nayo usoni Achiwalila kwa kumnyamazisha, kisha akasema.
We, kimya kimya. Funga bakuli lako, mwanaharamu mkubwa wewe. Hivi wewe msomi utakuwa wewe. Sasa ole wako kesho asubuhi uamke uende huko shuleni.
Alisema mama mkatili huyo kwa sauti ya kunong'ona, akihofu mumewe asijepata sikia maneno yao. Mama huyo hakujali kilio cha yatima huyo ambacho alikuwa akikitoa juu yake. Mama huyo alitoa matambara yale usoni kwa Achiwalila na kuyatupa chini. Matambara ambayo ndiyo lilikuwa shuka la kujifunika Achiwalila. Shuka hilo lilikuwa limechanika vipande vipande. Mama huyo baada ya kufanya hivyo alitoka chumbani kwa Achiwalila na kumwacha Achiwalila akilia. Baada ya Achiwalila kumuona mama yake wa kambo katoka, alinyanyuka taratibu na kufuata matambara yake huku akilia kwa uchungu. Achiwalila baada ya kukusanya matambara yale, alisogea mpaka kwenye pembe ya chumba, kisha akachuchumaa na kukaa chini. Alikunja miguu yake ikagusa kifuani kwake, kisha akaikumbatia miguu yake na kuweka kichwa chake kwenye magoti yake. Kisha alianza kulia kwa uchungu sana. Usiku wa Achiwalila ulikuwa mrefu sana. Hatimaye alipata usingizi pale pale alipokuwa analia. Dakika zilienda na masaa yakaenda, hatimaye kukakucha. Asubuhi ilivyofika, baba yake Achiwalila alianza safari yake. Na saa 1 asubuhi ilivyofika, mama yake Mihayo aliwaamsha wanawe wapate kujiandaa kwenda kuwahi namba shuleni. Kwa kuwa siku hiyo ilikuwa ni siku ya mitihani, Achiwalila aliamua kulazimisha kutaka na yeye kwenda shuleni. Hivyo basi, alianza kunawa, kuvaa nguo zake haraka haraka ili apate kutoroka kwenda shuleni. Kwa bahati mbaya, wakati anafanya hivyo, mama yake wa kambo alimkuta chumbani.
Haya, Achiwalila, unakwenda wapi? Eh? Kwa nini hutaki kunielewa ninachokiongea? Ama mpaka nikutie ulemavu ndio utanielewa? Eh?
Alihoji mama huyo, hivyo Achiwalila alikosa la kujibu na kubaki akibubujikwa machozi.
Haya, unamlilia nani? Mimi sio mama yako. Umesikia?
Mama yako yuko huko nyuma kwenye kaburi. Haya, nenda kamlilie mama yako huko nyuma, usinililie mimi. Umesikia? Naongea na wewe.
Huo ndio mwisho wa sehemu yetu hii ya nne, ndugu msikilizaji wangu. Ni mimi msomaji wako Omary Yusuph na kukaribisha katika simulizi yetu sehemu ya 5. Asanteni sana na sina budi kusema bye bye.
Kwa nini mama?
Nikupikie uji mwanangu, eh?
Hapana mama, nimeshiba.